Unajua saa ingine tunakaa hivi, tunakaa kama sisi ni wenda wazimu. Tunakaa hivi, tunakaa kama sisi ni wenda wazimu. Juu you find wengine wakiona ni kama wameingiwa na politics ndani yao sana. Those are citizens wa Kenya. Ukiongea tu kitu kidogo hivi wanaanza kuicriticize. Yaani ni fellow citizens fighting against themselves. Kidogo tu hivi ukiongea ni vita. Ukisema tu wewe uweze huyu jamaa, ukisema tu kweli, sisi kabisa tunaona our president amekuwa too busy. Mpaka is jumping up and down, ni kama anaenda kubeg from US, please nipatie tu, nipatie tu hizi. Is begging, kukimbia kimbia. Na sisi tuko hapa tukiongea, you know what can we do? Our president is mad. Our president amechanganyikiwa. Our president is not on his seat. Tufanye aje? Unasikia? Si wewe ndio ulimchagua. Do you think wale wamama wako huko wanalia? Wale wamama wako huko wenye hawana chakula walimchagua? Listen, we need to come together na tujiulize, what can we do? Huyu ashaingia huko ndani, whether ulivote ama haukuvote, sisi wote tuko under regime yake. Whether uko poa, listen, kuna wengine wanasema sisi tuko poa, the system is working for us. Kuna sasa wale the system is working against them. Sasa tunagonganishwa sisi kwa sisi wenyewe. Wale wamepata kidogo, wale wako na job wanasema, ah, nyinyi mnalia kwa nini? Mmechanganyikiwa. Nyinyi mnang'ang'ana kwa nini? Because the system is working with you. Unajua kuna mama 207 alikuwa ni billionaire, lakini after ile vita ya 207 huyo mama akarudi maskini. Because of hao wanasiasa alirudi siku hizi ako na QC. Can you from owning companies, enda kwa YouTube search 27, wale waliteseka ama wale wali lose properties, enda huko from billionaire to nothing. Na huko hapo anasema nyinyi ndio mlimvotia. It's not about ulimvotia ama hukumvotia. Huyu jamaa ashachanganyikiwa. Sisi tunaona huyu jamaa kweli amepoteza mwelekeo, hatujui anaenda wapi, hata yeye hajui anaenda wapi, na ni nahodha, yeye ndiye ameshikilia steering, yeye ndio captain. Tayari tunaona kweli this guy amepotea. Ni kizungu, unajua hata mwenda wazimu anaongeanga kizungu. Yeah? Umeiona mwenda wazimu anaongea kizungu wewe? Mwenda wazimu anaongea kizungu mpaka unasema we. Yeah? What can we do? You see? Yaani nchi inakaa ni kama si kwetu. Unaona? Kwa nini? Kwani shida yenu iko wapi? Mama anaanza tu kuuza mboga. Anaambiwa lazima ulipe tax. Lakini tena mwanafunzi anatoka shuleni because of CBC. Inamwambia mama, tumetumwa rim papers. Kupata 500, kuraise 500 the whole day ni ngumu. Alafu kidogo rent na mngoja kama anaishi Nairobi. Wachawi wamefanya watu wametoroka ushago, wako Nairobi wanajaribu kutafuta maisha, at least peace, at least wapate amani, watoke from ile uchawi ya kwao. Amekuja tu huko anang'ang'ana, wanaenda Gikosh. Maji mama anaamuka asubuhi. Sikiza nikwambie ndugu, mama anaamuka asubuhi, pengine hukupitia shida, yeah. Mama anaamuka asubuhi, anang'ang'ana Gikosh, anang'ang'ana kwa soko, analeta mboga, anauza. Mama, lipa tax. Mama anang'ang'ana kulipa ile tax. Mwanafunzi anakuja, mama, tumetumwa kalamu, tumetumwa hii, tunafaa kuprint kwa cyber, tuprint kitu fulani, tunafaa kuenda sijui ni wapi tufanye hii. Mama tena anampatia pesa, rent ndio hiyo. Madeni inakuwa ni mingi, na huyu mama aliachwa na mbaba kwa sababu ya umaskini iliwazidi, hakuna jobs, mjengo yenyewe haiwezi wa sustain. Anakaa hivi anashindwa, hey, mazee nifanye nini? Mpaka siku hizi unajua kujenga pia lazima ulipie. Ni shamba ni yako, lakini unajua lazima ulipie. Unajenga kwako alafu kwa watu wanakukujia, unajenga kwa nini? Tulipe. Mpaka jamaa anasema okay, sasa nisijenge basi, sina do. Unakimbilia wapi? Tuko Kenya, ni home. Yaani tunajivunia nini kukuwa wa Kenya? Yeah? Tunajivunia nini kukuwa wa Kenya? Our president amechanganyikiwa. Yeah?
Mpaka unasikia anakuja anawambia, "Tutawaletea gari zenye hazitumii mafuta, zinatumia maji." Yani anaongea tu, alafu unaona washenzi, "Hey, Mr. President," zikikuja huo ndio utaendesha wewe, uta afford kununua hiyo gari? Na gari itakusaidia na nini? Na economy ndio hiyo iko juu. US ukienda, ndugu, US ukienda unaenda na skill kama hii unafanywa slave, unaanza kuosha uwanja wa mpira, ati ndio anakuconnectia job huko na uko proud. Kenya tunafaa kujivunia. What is the pride of Africa? The pride of Africa ni gani wewe unajivunia? Pride of Kenya unajivunia nini? The dynamics of tribes ziko Kenya, the diversification of the activities done in each and every of this tribe. Tunajivunia nini kama Wakenya? Yeah? Ukikaa tu hivi unajivuniaga nini as a Kenyan? Tuko hapa tu, unajua nini wewe sasa hiyo nini ati juu uko na kidogo kitu inaweza happen anything bro, bro. Kuna watu wamekuwa matajiri wakarudi maskini na night, unaringa nini? Yaani serikali tu inasema leo tunataka kumaliza mtu fulani, tufanye nini? Wanachora, unamalizwa, unaanza kusema this government. Na saa hii tunajaribu tufanye nini? President amechanganyikiwa, tunajaribu president, calm down, let us talk, wacha kukimbia. Bado ni kama kuna dawa fulani wamemwekea ya kumkimbiza jamaa, ako busy kukimbia. Sienda ufanyiwe deliverance, pastor. I mean, zinaitwaje? Ni Ruto. Mr. President, au Wakenya walikutrust, au Wakenya unaona hawa walikuaminia. Aki ukifanya kitu tu kizuri kuwasikiliza, that is the best thing you can ever do in Kenya. Yaani ukuje tu wasikize tu, munaongea nini, munataka nini. Alafu kama sio umesoma, jiulize, what can I do now? You see, what is the first step? Hata tunaweza kurudisha five times sasa, at least tuone kuna mahali Kenya inaenda, kuna mahali inatoka, kuna vitu tunashughulikia sasa. You see, Kenyans are seeing. You can't convince us. Sasa hivi vitu ziko wazi, unaona kwa mtandao, unaona kwa portal, unaona kila kitu. Sasa wewe unatudanganya mchana, honestly. Kuja sikize, nyinyi watu wa fulani, ni nini niliwaahidi? Ni hii, nifanye nini? What can I do? Are you ready to do it? Go do it. Do for these people. Wacha kufanya watu wanalia bana. Watu wako na stress mpaka hakuna ndoa. You see, unaoa hivi mpango wa kando inaingia kwa sababu mwanaume hawezi provide for the family. Life imekuwa hard. Life imekuwa hard kwa tax iko juu na mshahara iko chini. That is what we are talking about. Sijui kama unani understand. Yeah? Vitu zimepanda na mshahara imerudi chini, mshahara ni ile ile, tax iko juu. Listen. Listen to these people. Listen to this. Hata wao pia wamechanganyikiwa. Sisi pia citizens tumechanganyikiwa pia mpaka tunaweza ongea anything, na kama basi tumekubore, tumekutusi sana, basi si tusamee.